Thank you very much. My name is Lucy Ngure, Mwihoko TV. Mr. Simon Gesho, who is our coordinator, has just introduced one of the people in Mwihoko, and I'm here under one of our programs known as Broad Connect, and we're going to get the story in a deeper way. Tunataka kuelewa ile shida ambayo imepata mama ambaye tumekuja kutembelea hapa, na tuambie ilianza aje na ako na issues gani ambazo tungependa kusaidia pamoja na the whole community. So we are asking you as our viewers to just join us as we continue to get the story clear, tuweze kusaidiana pamoja kushikilia watu wa Mwihoko Ward, tukipangwa vizuri sana na Simon Gesho under Mwihoko TV. So karibuni sana tena. And what is your name once again?
My name is Lucy Nyakio Kinyua.
Yes, uko na miaka ngapi, Lucy?
Niko na miaka 31.
Yes, asante sana. Na naona uko na watoto, uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wanne. First born anaitwa Leon Kinyua, second born Cecilia Wanjiru, third born Abigail Wangoi na fourth born Prince Ezekiel.
Na wako na miaka ngapi?
Wa kwanza ako na 10 years, wa pili 6, wa tatu 5 na wa nne 3.
Asante sana. Na inaonekana hawa watoto watatu wa kwanza wanatakiwa kuwa wako shule, na tunaomba wao wanaendelea kusoma, lakini tutaweza kujua hiyo baadaye. Naona umeumia hapa, naona uko na crutches. Unaweza tuhadithia kulienda aje na ni lini ulipata shida na ilianza namna gani tafadhali?
Ilikuwa on a Sunday, kulikuwa Sunday kitu saa 4:30, nilikuwa nimebebwa na mtu wa nduthi. Sasa tulikuwa tumeenda kutop up, kukunywa mafuta yani. Sasa on our way back ndio hapo Kahawa Sukari ndio niligongwa na gari, gari ilinigonga na nyuma ikanitupa upande huo mwingine wa barabara, nikaumia huu mguu na nikakatwa hapa na hizo rails za barabara.
Na ilikuwa lini?
Ilikuwanga on a Sunday.
Which year and which month?
Last year, ilikuwa last year. Ilikuwa last year on a Sunday na kulikuwa saa 4.
Yes. Na ilikuwa Disemba, mwezi wa Disemba wa 12, the year 2024. Na after that ulipata labda msaada kidogo na ukaweza kufikishwa hospitali. Ulikaa hospitali muda kiasi gani?
Kwa hospitali nimekaa muda wa miezi 3 na wiki 2.
Okay. Kwa hivyo from December ukakaa kuanzia Januari sasa this year 2025, na ukaweza kutoka hospitali maybe mwezi wa 4 hivi. Unaweza kumbuka tarehe ile kutoka hospitali?
Nilitoka mwezi wa 4 tarehe 4.
The year 2020, 25 now.
This year.
So umekaa katika hii hali ukiendelea kuugua na kupona kidogo, ukipata matibabu kidogo kuanzia huo wakati. Na hapo mbeleni ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa najitolea kazi, nilikuwa nauza matunda hapa Sinai. Hapo kuna soko kuna wamama wengi, nilikuwa among hao wamama, nilikuwa nauza avocado.
Okay. Lakini kuanzia huo wakati hujaweza kwenda kwa kazi yote?
Sijakuwa nikifanya kazi, nimekuwa tu ninalala hapa kwa kitanda. Juu mguu hauwezi simama, hauwezi simama kwa saa hii.
Yes. Sasa nataka kujua ya kwamba wakati ulikuwa hospitali bili ilifika kiasi gani?
Bili ilikuwa 1.3. Na wenye walinisaidia ilikuwa SHA na ilikuwa SHA na watu wa, wanaitwa
Safaricom walikusaidia?
na Safaricom, Wasamaria wema, na wengine wawili walijitolea, marafiki tu, wakanisaidia nikatoka huko.
Asante sana. Nataka kuuliza swali moja, kama MP kuna pahali alisaidia? Mheshimiwa wetu King'ara alisaidia kwa njia yote?
Alisaidia kwa kuandikia mamangu barua. Akakuja huko akaileta huko KU.
Na mkaweza kusaidika. Asante sana. Kwa hivyo Bwana King'ara, hongera sana kwa ile kazi ulisaidia hapa. Msichana ndiye huyo anaendelea kupona. Nani mwingine alisaidia? Chief yeyote?
Chief anaitwa Waithaka, alisaidia pia yeye kwa barua.
Yes. Asante sana. Kwa hivyo Chief Waithaka mmesikia, pamoja na Mheshimiwa King'ara waliweza kuauthorize na huyu msichana akaweza kusaidika, akaweza kutoka hospitali. Lakini kuanzia sasa amekuwa bedridden mpaka wakati huu na hajaweza kujisaidia kwa njia yoyote. Lakini tuko na mzazi mmoja ambaye pia amekuwa akikaa na yeye. Mamako anaitwa nani?
Mamangu anaitwa Ann Wangui Kinyua.
Yes.
Ndio amekuwa my strength, my supporter, yeye ndio amenisaidia, amenishikilia sana. Juu kama sio yeye sijui ningefanya nini.
So hongera sana kwa mama, tutaweza kuona picha ya mama baadaye. Ningependa kuuliza, wakati ulitoka hospitali, kuna madawa uliambiwa ukunywe na nini ingine uliambiwa labda uendelee kufanya?
Kuna dawa niliandikiwa za maumivu, yani nikisikia maumivu imezidi na kunywa hizo dawa, paracetamol na hiyo tramadol. Alafu nilipotoka hospitali nilikuwa nimeandikiwa after, nilikuwa naenda clinic after every 2 weeks.
Yes. So ulikuwa umeambiwa na daktari we unaenda maybe therapy.
Therapy.
Na tangu huo wakati ulitoka hospitali umemanage kwenda therapy yoyote?
Sijaienda therapy.
Yes.
Juu mama hakuwa na uwezo. Sasa imebidi tu nikae hapa kwa nyumba. Ningoje tu Wasamaria wema wanisaidie ndio niweze kwenda therapy. Na najua nikienda hiyo therapy nitaweza kutembea tena.
So asanti sana. So jambo ambalo ni la muhimu sana ni kwamba mama amekuwa akikusaidia wewe mwenyewe na pia amekuwa akisaidia kulea hawa watoto wako.
sana
Na mmekuwa na shida kwa mfano ya kulipa nyumba au ya chakula mkiwa na mama pamoja na watoto?
Tunakuwa na mashida, chakula, kulipia watoto shule na pia matumizi yetu ya kila siku. Ana struggle sana yeye mwenyewe ndio tupate hadi chakula juu hakuna mtu mwingine anasaidia isipokuwa tu yeye. So mambo mingi yeye ndio anafanya. Na anakuanga pia yeye mgonjwa, anakuwa na pressure. So kuna wakati inamshikanga, anatulia hapa kwa nyumba before aende kazi. Anaenda masaa ingine. Na ninaona tu yeye ndio anaweza nisaidia sababu sasa kama sio yeye sijui naweza fanya aje na hao watoto.
So pahali tuko right now ni nyumbani kwa huyo mama ya Lucy pamoja na watoto wake wa Lucy wanne, na tukiangalia tunaona wanakaa maisha ambayo it has a lot of struggle, a lot of strain. Na ndio sababu tuko hapa under Broad Connect, which one of our vision is to connect our people in different ways kwa watu ambao wanaweza wasaidia msaada wa aina yoyote. So kama vile tumesikia na tunaona pia huyu mama watoto, Mama Leon, vile mguu amekuwa ameumia, tukiangalia mguu haijai kuwa straight, haijafanywa therapy, lakini Mungu ni mwema, kidonda imepona, lakini hawezi jifanyia kazi yote wakati huu. Kwa hivyo mamake, na unasikia ako na pressure, anahitaji msaada wa aina yoyote, chakula, mavazi. Tukiangalia hawa watoto wote tunawaangalia, tunaona vile they are very young, wanafuatana, wanahitaji. Na mkubwa ndiye huyu hapa anaitwa Leon, na tukimwangalia ni kijana ambaye mpaka asimame kama mzee hapa, kama kijana hapa ambaye ako shule, mama yake ndiye huyo. So tunawaomba kama community, kama society, we are going to step in strongly so that we are able to assist this family in the best way possible. Na tukiwa na Bwana Simon Gesho ambaye tutapata namba na tuweze kuwapatia hii hadithi vizuri na zaidi kuonyesha mambo zaidi, tungependa kuwapatia namba ambayo itasaidia kupatia watoto chakula na mavazi kwa njia yoyote ambayo tunaweza. Likizo ni mrefu sana, watoto hawataenda shule. We have about 2 months kukaa hapa nyumbani ndio watoto waende shule, na tutaendelea kucommunicate in different ways so that we are able to assist this family in the best way possible. Wanahitaji msaada sana sana, sababu moja, kutakuwa na chakula, kutakuwa na rent, kutakuwa na uniform, kutakuwa na therapy ambaye msichana anahitaji hapa na medication. So namba ambayo inaweza tumika tungependa kupatiwa na Lucy, utuambie ile namba ambayo ungependa watu waweze kutumia ndio waweze kutumia msaada kwa njia yoyote, in terms of cash, in terms of messages za kusema pole, na ikiwa wanaweza penda kuja kukutembelea, at least you can give them directions. We thank God because you are okay. So ni namba gani ambayo ungependa watu watumiwe?
Ningependa watumie namba ya mamangu sababu kwa saa hii mi sina simu. 0795 841 871.
871. Tutaendelea kuwapatia Directions on how you can assist this family. We are going to air the story even on our Facebook. We have a YouTube channel. Always communicate and watch us on Mwihoko TV. Tutaendelea kuwaletea mengi kuhusu watu wengine ambao pia wangependa kupata msaada kutoka kwenu. Mambo ni mengi sana. So ikiwa you are there and you can assist with the therapy, you are there, you can assist with foodstuffs, you can come and pay a visit and pray with these children. Hata mambo ya kanisa, kuomba na wao, itaweza kuwaonyesha ya kwamba they are not alone, they are not isolated. So under Mwihoko TV and the guidance of Simon Gichuhi and myself, Lucy Ngure, we are here to hold each other's hands and work together and walk a journey. Kwa hivyo kuanzia leo, using that number 0795 841 871, you can send your assistance to this wonderful family. So we are here today and breathing well and saying God, telling God thank you. Sasa tuko hapa tumetembea with Simon Gichuhi, Mwihoko TV na mimi Madam Lucy. Tungependa utuelezee kwa ufupi ile mambo umepitia ukiwa na msichana wako na hawa wajukuu wako. Karibu sana, tuambie jina lako.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Anne Wangui Kinyua. Nimeokoka, nampenda Yesu, namtarajia Yesu kwa maisha yangu yote. Huyu msichana ni wangu, alipata accident hiyo mwaka iliisha tarehe 22 Disemba. Na mpaka wa leo amekaa KU, tulikuwa na 1.3 million, lakini tulilipiwa ni SHA, watu wakatusaidia. Kuna watu wawili walitusaidia. King'ara alitusaidia, MP wa huku alitusaidia sana, Chief Waithaka alitusaidia sana, tumeshukuru. Na tena ninashukuru sana kwa TV ya Mwihoko, imetutembelea leo, imetusaidia. Hata tukuwa na kitu ya kupikia watoto, sikuwa na chakula ya kupikia watoto, nimepata chakula. Napitia mambo ngumu sana, ngumu.
Take heart. So ungependa watu wakusaidie kwa njia gani? Mama, ungependa wakusaidie namna gani? Jipe moyo.
Ningependa watu wanisaidie tu, huyu mtoto wangu aweze kwenda therapy, aweze kwenda therapy, ndio hiyo mguu tuone kama itasimama tena tena, na nipate tu pahali naweza tu kukaa bila ma stress ya nyumba, juu hata hapa tunasumbuliwa sana ni nyumba, kulipa nyumba inaniudhu sana, na niko na watoto napatia chakula watoto, na niko na msichana mwingine ako grade 9 anafanya mtihani. Sasa sijui nianzie wapi ama nimalizie wapi. Sasa sipokuwa ni nyinyi mtanisaidia, sina kitu ingine niko naye, sina uwezo. Hapa ni kama nimefika tu mwisho.
Asante.
Nimeumia sana kwa hii ugonjwa.
Asante sana. Tunaamini ya kwamba tumekuja at the right time and under Mwihoko TV na Mr. Simon Gichuhi tunaomba na tunaamini ya kwamba utaweza kupata msaada kwa njia yote ambayo tutajaribu sana sana sana. Sisi ni wageni wa kwanza tumekutembelea pamoja na kanisa, najua imekuwa hapa. Asante tena kwa chief, asante tena kwa mheshimiwa wetu, na tunaomba watu waweze kupatana na hii hadithi na waweze kusaidia kwa njia yote, lakini trust that under Mwihoko TV and Mr. Simon Gichuhi tutaingia tena na tena na tutatembea safari na wewe. Kuwa na imani ya kwamba all is well and God is faithful. So asante sana kwa kujipa moyo, asante sana kwa kulea huyu msichana na watoto wake. Uendelee kujipa moyo. Tutaendelea kukaribia kuja karibu na wewe sana sana, tuweze kusaidiana na wewe in every way that we can. Asante sana. So asante sana sana Mwihoko TV. Madam Ann mmemuona amesumbuka sana na mtoto wake na watoto wa watoto wake, lakini tuna